Mheshimiwa Musa Mbaruk dakika 10, atafuatiwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe dakika 10 na Mheshimiwa Bulembo dakika 5 ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kukutana katika kikao chetu hiki tukaweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya nchi yetu. Lakini sitoacha kuwakumbuka na kuwashukuru wapiga kura wangu wa jimbo la Tanga mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko katika kupitisha bajeti ya Wizara ya Sheria na Katiba. Lakini niseme tu kwamba kwanza nianze kwa masikitiko kidogo, kwa sababu sheria zetu nyingi Tanzania bado ziko katika utaratibu ule ule wa kikoloni, labda niseme. Kwa sababu gani? Zinaandikwa katika lugha ambayo kwa Watanzania sio lugha mama kwao, na matokeo yake wamekuwa wengi hawaelewi, wengi wanakuwa wanapata kigugumizi kwa sababu wanafanya makosa wakati wengine kwa sababu sheria hawazitambui na hawazifahamu. Sasa mimi ilikuwa kwanza nianze kutoa ushauri kwa serikali. Kwanza sheria zetu ziandikwe katika lugha zote mbili, iwe lugha ya Kiingereza lakini iwe pia katika lugha ya Kiswahili ambayo ndio our mother tongue. Mimi nasema hivi kwa sababu nimeshuhudia, kwa sababu
Umesemaje?
mara nyingi
Umesemaje? Hebu rudia tena.
nimeshuhudia mara nyingi kwamba sheria zetu hizi kutokana na kutafsiriwa Kiingereza na Kiswahili, matokeo yake wengine wanakuwa hawazifahamu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama tunavyotayarisha vipeperushi mbalimbali hasa kwa wenzetu wa vijijini au kuzifanya ziende katika makala mbalimbali za magazeti, kuwe na kurasa ambazo zinatafsiriwa sheria mbalimbali ili wananchi waweze kuzisoma na kuzielewa, kwa sababu lugha inayotafsiriwa au lugha inayozungumzwa katika mahakama zetu unakuta wananchi ama washtakiwa au washtaki wengine hawaelewi, na mwingine anakuwa hana wakili wa kumwakilisha katika kesi hizo. Mwaka jana tulipitisha sheria hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba kuwapatia Watanzania usaidizi wa kisheria, kwa maana kuwapata wao mawakili wa serikali. Lakini labda Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa atueleze ni kesi ngapi Watanzania wamepatiwa hawa mawakili wa serikali kuwasaidia kuwatetea katika kesi hizo, kwa sababu mpaka leo bado kuna tatizo kubwa la uwakili na wananchi wetu wamekuwa asilimia kubwa hawana uwezo wa kulipa gharama za uwakili. Kama tunavyojua kesi ni gharama na mawakili wana gharama kubwa, na ndio maana labda ningesema serikali niipongeze kwa ile azma nzuri ya kutoa usaidizi wa kisheria kwa wananchi, lakini mpaka leo hakuna taarifa yoyote iliyotolewa kwamba wananchi kadhaa kesi zao zimesimamiwa na mawakili wa serikali. Sasa mimi nilikuwa naomba naishauri na kuweka msisitizo kwamba serikali itumie fedha na iongeze bajeti kuhakikisha sheria inatafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, lakini vile vile pia basi hizo tafsiri ziwe katika vipeperushi au majarida mbalimbali ziende mpaka kwa wananchi, kwa sababu wakati mwingine mtu hana usaidizi lakini amefanya kosa na utetezi hauwezi, na katika sheria tuambiwa ignorance of law is not a defense. Hii ndio kubwa inayofanyika, lakini watu wanaendelea kufungwa, wanaendelea kuwekwa mahabusu, wanaendelea kufanya makosa kwa sababu hawaelewi tafsiri ya kisheria. Kwa hiyo hilo nalisema. Lakini jambo jingine, kuna sehemu imesemwa hapa kwamba Tanzania tumeridhia hii sheria au kuridhia mkataba wa Afrika kuhusu swala la demokrasia, lakini leo ni mwaka wa 6 sisi bado hatujatia saini. Sasa labda waziri atakapokuja hapa aeleze ni kwa sababu zipi mpaka leo sisi hatuja saini, lakini tulishiriki katika kuridhia mkataba huo. Na pana kipengele hapa kinasema katika kitabu hichi kwamba hivi sasa miaka 6 imepita tangu Tanzania ishiriki na kupitisha azimio kuhusu masuala ya demokrasia, chaguzi na utawala bora lililopitishwa na Umoja wa Afrika ambako Tanzania ni mwanachama. Mkataba huo ulipitishwa na Umoja wa Afrika wakati wa mkutano wa wakuu wa nchi za serikali za Umoja wa Afrika Januari 30 mwaka 2007. Lengo la mkataba huu ni kuzitaka nchi wanachama kuzingatia na kutekeleza utawala bora, utawala wa sheria na haki za binadamu kama ilivyoelezwa katika ibara ya 3 na ya 4 ya mkataba huo. Sasa mimi mheshimiwa, niseme tu hili swala linatutia aibu kama Tanzania. Tanzania tunasema sisi ni kisiwa cha amani, Na Tanzania katika mambo mengi ndio mfano wa kuigwa. Vipi tuna kigugumizi katika swala hili la kutia saini huu mkataba wa demokrasia na utawala bora pamoja na haki za binadamu? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo kubwa na jambo zito katika Afrika na duniani kwa ujumla. Sasa atueleze waziri kwa nini mpaka leo miaka 6 imepita bado hatuja saini mkataba huu. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la kupiga marufuku mikutano na maandamano, hili jambo lipo katika sheria ya nchi. Sasa inakuwaje tunapiga marufuku sheria, tunapiga marufuku mikutano, tunapiga marufuku maandamano, hali ya kuwa ni jambo limo ndani ya sheria? Sasa inakuwaje wananchi wakose haki yao ya kikatiba? Kwa sababu katiba ndio sheria mama, ndio iliyotoa ruhusa hiyo. Kwa nini tuzuie mikutano sasa ya hadhara, tuzuie maandamano, hali ya kuwa tunaona katika nchi za wenzetu kupitia maandamano, kupitia mikutano, hata rais anapokuwa wananchi hawamkubali anajiondoa. Kwa mfano rais wa Algeria, wananchi wamefanya maandamano, jeshi limefanya maandamano, wanafunzi wamefanya maandamano, hapakuwa na umwagaji damu. Kumetokea, mimi niseme labda mapinduzi baridi, rais yule ameondoka. Lakini vile vile pia katika baadhi ya nchi wananchi wanapokuwa hawaridhishwi, basi wanapoandamana inakuwa wamepeleka ujumbe wa jambo fulani. Kwa mfano, baadhi ya nchi kunapoongezeka bei ya mkate au fedha yao kupungua thamani au mfumuko wa bei kuzidi, wanafanya maandamano ya amani ambapo hauliwi hata sisimizi, na matokeo yake serikali inakubali na inafanya marekebisho na mambo yanakwenda. Kwa hiyo mimi niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la kuzuia mikutano ya hadhara na maandamano tujitazame upya ili tuweze kutoa ruhusa, na ukiangalia tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi ningependa kuonekana Tanzania vile vile ni mfano wa kuigwa katika baadhi ya mambo mengi, hasa ya demokrasia pamoja na utunzaji wa haki za binadamu. Mheshimiwa, jambo jingine ninalotaka kulizungumza ni kuhusiana na swala hili la dhamana. Mheshimiwa, katika bunge lililopita mimi niliwahi kuzungumza hapa nikaiomba serikali, tena nilimuomba Mheshimiwa Rais kupitia kwa huyu mkurugenzi wa mashtaka DPP kumtaka kwamba wale wabunge wenzetu.
Asante sana Mheshimiwa.
Dakika 10 tayari Mheshimiwa. Naona umeweka 5.
Hapana, asante.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.